Tusonge mbele ambapo hatma ya waziri wa kilimo Mithika Linturi sasa imo mikononi mwa kamati ya bunge yenye wanachama 11. Hii ni baada ya wabunge kupitisha hoja ya kuondolewa mamlakani kwa Linturi na kubuniwa kwa kamati hiyo kuchunguza madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka kuhusiana na usambazaji mbolea ghushi. Kamati hiyo inajumuisha wabunge wanne wa mrengo wa Azimio, mmoja wa chama cha Jubilee na sita wa chama cha UDA ambao wanatarajiwa kuwasilisha ripoti yao katika muda wa siku 10.
Asubuhi katika bunge la kitaifa, mjadala mkali ulisheheni hoja ya kubanduliwa kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi iliyowasilishwa na mbunge wa Bumula Jack Wamboka.
I want to plead and persuade, including the majority leader, support this motion so that we can have these matters settled in a professional manner.
He's calling on us to impeach a cabinet secretary today on the basis of newspaper and media reports. Speaker, I say, Honorable Speaker, he has completely failed to prove his case.
Mjadala huo uligubikwa na sarakasi si haba, huku baadhi ya wabunge wakikariri matamshi ya kutaka Linturi aondolewe kinyume na kanuni za bunge.
Order, order, order. Order.
Baada ya kisa na mkasa, hatimaye wabunge 149 kati ya 188 waliopiga kura ya hoja hiyo waliunga mkono kutimuliwa kwa Linturi, huku 36 wakipinga na watatu hawakupiga kura. Baadaye wabunge walibuni kamati ya kuchunguza madai dhidi ya Linturi ambayo wanachama wake ni pamoja na Naomi Waqo, Robert Mbui, Rachel Nyamai, Samuel Chepkonga, George Murugara, TJ Kajwang, Moses Malulu Injendi, Jane Njeri Maina, Kasim Sawa Tandaza, Catherine Omanyo na Yusuf Farah.
The even more powerful was pulling the strings behind the scenes. So the cabinet secretary cannot absolve himself from accountability on this matter.
If we as a National Assembly cannot speak for them, who will speak for them? The president could have saved us this and sacked the minister. But because he has not, we must stand up to be counted. Thank you, Mr.
Honorable Speaker, my heart goes to those women in the villages who are watching us now on TV, who went to buy fertilizer and turned out to be fertilizer ghushi. Honorable members, kindly, it is not about Kenya Kwanza, it is not about Azimio. It is a moral question. We are not targeting the Meru community, Honorable member.
Kamati hiyo itawasilisha ripoti yake baada ya siku 10. Iwapo waziri huyo atapatikana na hatia, bunge litapigia kura ripoti ya kumwondoa. Hata hivyo, iwapo hakutakuwa na ushahidi wa kumhusisha katika sakata hiyo, swala hilo litafikia tamati.
That right from the procurement, manufacture, distribution, warehousing, and eventual delivery of the fertilizer, Honorable Linturi's hands and feet are all over these documents. There is sufficient evidence, Honorable Speaker, to send Honorable Linturi home.
We fought corruption from time immemorial. Today we have an opportunity to cast a vote that is going to tell Kenyans on whose side we are. Are we on the side of the people that are making phone calls in the night, Mr. Speaker, or are we on the side of the farmer, of the Kenyan that brought you to this house?
Kilichosalia sasa ni kusubiri matokeo ya uchunguzi wa kamati hiyo kubaini hatima ya Linturi ambaye ndiye waziri wa kwanza katika serikali ya Kenya Kwanza kukabiliwa na tishio la kubanduliwa kupitia utaratibu wa bunge.